Mwanangu sinshazika, sasa nimwachie Mungu kwa kufanyaje tena? Na ngoja hatua ya serikali wasipofanya, kwa sababu malalamiko nimepeleka kwao kabla mwanangu hajafa. Hii ya kumwachia Mungu siwezi kuisema hapa. Sisi wote tunatambua Mungu. Sasa hayo mimi nimshtakie Mungu iliweje? Mimi nawashtakia serikali. Hii ya Mungu hii anajua Mungu. Mungu si anatambua kwamba mwanangu kafa. Basi nimeshamuhifadhi, basi nangoja serikali itavyoamua. Salum Bugurumo ni mstaafu wa jeshi la polisi. Tarehe 28 mwezi wa 7 mwanangu mtoto wa marehemu mdogo wangu Omari Kiboki, nilipewa taarifa amekamatwa tarehe 28 mwezi wa 7 2024 akiwa nyumbani anapiga mswaki huku akimwagia maua saa 2 asubuhi. Mkamataji alikuwa anaitwa mtu anaitwa Master na Baba Joni. Hawa watu wawili sio polisi, hawa ni wanaita mgambo shirikishi. Kwa hivyo kwa maelezo ya wapangaji, kwa sababu mimi sio mkazi wa hapa, mimi ni mkazi wa Wazo, lakini huyu ni mwanangu, mtoto wa mdogo wangu. Wapangaji, taarifa za wapangaji na shangazi yake waliniambia kwamba bwana huyu master amempiga virungu, ameingia ndani kapekua, lakini hakuona kitu. Kwa hivyo mwanangu tarehe 28 akachukuliwa akiwa mzima anatembea mpaka kituo cha polisi Mwanagati. Mwanagati tarehe 5 ya mwezi wa 8 mimi nilienda kituo cha polisi Mwanagati ili niombe dhamana kwa mwanangu. Kufika Mwanagati kituo cha polisi nilikutana na mkuu wa upelelezi ambaye yeye ndo ushiriki sana makosa ya jinai. Nilivyohoji niliambiwa ana kosa la robari. Mheshimiwa mkuu wa upelelezi akasema huyu ana kosa la robari, hawezi kudhaminiwa, bado uchunguzi unaendelea. Mimi nikamwambia sawa afande, lakini nilijitambulisha kama mimi ni mstaafu wa polisi, naomba msaada wako afande. Akasema huyu hatuwezi kumdhamini sasa hivi, upelelezi unaendelea. Mimi na yeye kukawa na malumbano kidogo kuomba namba ya simu, kwa sababu mimi ni mkazi wa Wazo, ili ikifikia hiyo siku mimi nimpigie simu ili nije kwa ajili ya nini, ya dhamana. Kwa hivyo hiyo tarehe 5 baada ya kuondoka mimi nilirudi tarehe 15, mkuu wa upelelezi Mwanagati mimi nilimpigia tena simu na namba yake ninayo kwenye simu. Nikamwambia afande, mimi ni mstaafu wako yule kipofu, ninachokuomba vipi kufikia dhamana kuhusu mwanangu? Bwana upelelezi bado. Nikamwambia kama bado, mbona afande siku nyingi? Hata akikaa siku 30 haikuhusu. Mimi kwa hasira nilikata simu kwa sababu nilihofia naweza kutukana. Kweli nilikata simu. Tarehe 26, kwanza tarehe 26 ndo alipelekwa mahakamani, lakini kabla mahakama ya mpya ya ukipita Segerea kule wanaita Kinyerezi ndo alikopelekwa. Lakini kabla hajapelekwa mahakamani mimi nilienda Stakishari, maana hapa Mwanagati alikaa siku 17 bila dhamana kwa kituo cha polisi Mwanagati. Siku ya 17 akapelekwa Stakishari. Siku ya pili yake mimi nikaenda Stakishari nikaomba dhamana. Jamani, huyu mtu kakaa siku 17, mimi naomba dhamana. Wakasema bwana, jalada tumeandikia limeenda kwa mwanasheria, hatuwezi kutoa dhamana. Nikamwambia basi naomba nimuone, wakanikatalia. Kwa hivyo nikawa nasubiri jalada lirudi kwa nani? Kwa mwanasheria. Kwa hivyo pale Stakishari alikaa siku 7. Baada ya siku 7 ndo akampeleka mahakamani. Kumpeleka mahakamani tarehe 26 napigiwa simu, bwana wewe mwanao anapelekwa mahakamani leo tarehe 26 mwezi wa 8 2000 na 24 Kinyerezi. Mimi nikatoka Wazo nikapanda basi mpaka huko Kinyerezi, huku nimeshikwa mkono. Kufika pale nilioji ninavyojua mimi mwenyewe, lakini sikuonana na washtakiwa, ila washtakiwa katika kuhoji nimeambiwa wako watano, mwanangu pamoja na wenzake. Ndio Kesi hiyo hiyo ya robbery.
Kesi hiyo robbery.
Lakini mimi pamoja na kuwa mstaafu nilipita mambo ya chini chini kujua bwana, hii robbery inavyosemekana ya kubambika, unaona. Nikasema mimi nitajua huko huko kama ya kubambika, basi ikawa haina shida. Sasa tarehe 26 kufika mahakamani, wale wakasomewa shtaka robbery, wote wakakana. Mwanangu akanyosha mkono, Hasani, samani mheshimiwa hakimu, mimi nimepigwa sana kituo cha Mwanagati, wamenipiga sana, nimetaja hawa kutoa nini uzima wangu, yaani wananiambia usipotaja rafiki zako tutakuua. Kwa hivyo mimi nilitaja hawa rafiki zangu kwa ajili ya nisipigwe. Kwa hivyo mimi mheshimiwa sielewi lolote na wala hatujafanya kosa lolote. Kwa hivyo mheshimiwa hakimu ile kesi akaipangia tarehe 11 ambayo ndo jana. Kwa hivyo mwanangu akachukuliwa, amna dhamana, akapelekwa Segerea. Segerea kule kakaa dada yangu Mama Mbonde na mwanangu akaenda Segerea Abduli Mbonde. Nikiwa nyumbani Wazo akasema, bwana mwanao huku hali mbaya, anaalisha damu, anatapika.
Aliambiwa na nani?
Wao walienda kumuona Segerea mtoto, mimi sikwenda kule Segerea Lumande, wao walienda, bwana mwanao huko anatapika damu, anaalisha, haina shida. Jumatano magereza wakamtoa Segerea, wakaenda hospitali Amana akalazwa. Kalazwa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili umauti unamkuta. Niko Muhimbili, kuna ndugu yetu mwingine anaumwa, kaletwa transfer kutoka Kilwa, nilienda Muhimbili. Napigiwa simu saa 10 ya Jumapili na huyu Abdu anaambia, bwana mwanao kashatutoka kweli. Lakini kabla ya hapo kufa marehemu, Ijumaa mimi nilienda Central kwa ZCO, ila lengo langu ilikuwa nikalalamike kwa Muliro RPC kanda maalum, lakini wakaniambia huyo hayupo, wakanipeleka kwa chini yake. Kwa hivyo nilivyoenda kwa huyu chini yake, majina siyakumbuki, ila ni viongozi wakubwa, wanaweza kuwa makamishina, ila kumbukumbu yangu wa kwanza huyu ni Mwaya, akanipeleka kwa chumba cha pili. Huyu ni Msukuma, nani Msukuma huyu nilivyoelezea, akapeleka chumba cha tatu. Huyu nimeambiwa ni SSP. Nikatoka chumba cha tatu nikapelekwa chumba cha nne. Nimeshikwa mkono na mtu jina wote hao, lakini ni viongozi. Huyu ni ustazi naweza kusema, akaniomba radhi. Ni NCO, mimi nakuomba radhi, muda wa kuswali leo Ijumaa, naomba niende msikitini, ila niachie jina la mwanao aliyepigwa. Pili, niachie jina lako wewe na namba zako za simu. Jumatatu mimi nitaenda Mwanagati. Nikamwambia sawa afande. Mimi nikalizia hiyo. Ndo nikaondoka siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Ijumaa ile, Jumamosi, Jumapili marehemu anafariki. Kwa hivyo yule kiongozi wangu yule wa mwisho nilionana naye, ikabidi ni Jumatatu kwa sababu mwanangu sikasha kufa. Saa 2 kamili mimi na Abdu tukaenda Central. Nikamwambia afande, yule niliyekuja kulalamika Ijumaa ameshafariki. Na kisa kikubwa kipigo, mpaka mahakamani kalalamika, mimi nimepigwa sana. Kwa hivyo mimi nimekuja, viongozi wale wakatutenganisha mimi na huyo mwanangu Abdu huyo. Yeye akapelekwa chumba kingine kuhojiwa na mimi nikawa nahojiwa chumba kingine. Tukaandika maelezo vizuri tukaondoka. Lakini pointi kubwa kwangu mimi niliwaambia, Naomba PM ifanyike. Kukawa na mzozo kati ya mimi na viongozi wale. Naomba PM nini ifanyike, si ndo tuchukue maiti. Mwanzoni wakasema hapana, mkitaka hivyo itabidi gharama iwe yenu. Mimi nikamwambia hapana, huyu alikuwa chini ya ulinzi wenu, mimi naomba PM. Lakini tulivyorudi huku nyumbani sasa ili tujadiliane, wakasema jamani, hata tuking'ang'ania PM kashatutoka sisi, tukubali wanachotaka wao. Kwa hivyo tuchukue ripoti ya wapi? Amana. Tukichukua ripoti ya Amana, si tumuhifadhi ndugu yetu. Ikawa tumekubaliana hivyo. Kwa hivyo kweli, ambapo leo sasa baada ya majadiliano kule Central tukakubaliana leo tukapewe mwili. Mimi nilipewa taarifa waandishi watakuja asubuhi. Mwanangu Abdu nikamwambia wewe nenda, mimi sitaenda na wangoja waandishi. Kufika kule Abdu ananipigia simu anasemaje, bwana wewe wamesema hao huyo bwana achukuliwe PM. Mimi nikapiga simu tena Central kwa ZCO, namba zake ninazo. Nikampigia simu nikamwambia hapana afande, tulishayamaliza mbele yako, sasa leo mnasemaje ikachukuliwe PM? Sisi tunaomba mwili wetu. Bwana subiri, tunajadiliana hapa. Katika mambo ya kujadiliana, mimi kule sikuwepo, Abdu Mbonde ndo alijadiliana nao mpaka kufikia tunapewa mwili. Hiyo ndo maelezo yangu.
Kulikuwa na taarifa kwamba alipelekwa hospitali akafanyiwa postmortem, lakini bila nyinyi kujua. Ni kweli?
Taarifa ya kupelekwa kwa hospitali sio postmortem, alifanyiwa operation. Taarifa niliyopewa kwamba utumbo huyu bwana damu imevilia tumboni, kwa hivyo utumbo wake umeharibika nchi tatu. Ndo taarifa niliyopewa na nani? Na dada yangu Mama Mbonde. Nikasema sawa. Kwa hivyo ile taarifa ya nilipewa Alhamisi kule Sento nilizungumza kwa viongozi kwamba mimi mwanangu kafanyiwa operation ya utumbo, kwamba nchi tatu umeharibika, unaona. Lakini hapo hapo analalamika kipigo cha mapolisi wa nani wa wapi Mwanagati. Na mimi mwanangu katika kupeleleza nikawauliza watu wamuulize, akasema hapana, mimi kipigo nilipigwa Mwanagati tu, sehemu nyingine sikupigwa popote mpaka nalazwa hospitali. Hayo ndo maelezo yangu.
Sasa sisi tunataka kujua sasa hospitali, yani taarifa hospitali, nini ambacho kinasababisha kifo chake?
Mimi binafsi kipigo, kwa sababu mwanangu katoka mzima hapa anatembea, ni kipigo.
Polisi hajawaambia ni chochote?
Polisi hawajatuambia sisi kwamba
mwana mtoto wenu labda alifariki kutokana na changamoto 1 2 3 4 5.
Wao mimi waliniambia tunangoja ripoti ya polisi ya nani ya hospitali.
Hospitali wameambia nini?
Hospitali mwanzoni si ilikuwa tuchukue mwili bila PM, mimi nilileta mgomo, lakini mwishoni si nikakubali kwamba tuchukue mwili bila PM.
Kwa hiyo mmechukua bila PM?
Ndio, bila PM. Lakini leo ilitokea utata kwamba wafanye PM, mimi nikawa na msimamo tuendelee vile vile kama tulivyokaa na viongozi, kwa sababu kule Central tulikaa na RPC na RCO wa Kinondoni, RPC na RCO wa Ilala, RPC na RCO wa Temeke. Hao wote viongozi wangu walikuwepo. Kwa muafaka ile ule wakalizia na walinichangia 100,000 kwamba bwana tunashukuru umekubali haya, wakanipa 100,000. Nikamwambia mimi kwa sasa sioni, mpeni Abduli mwanangu. Abdu akapokea 100,000 kutoka kwa viongozi wangu, tukawashukuru.
Hii ya nini 100,000 ya nini?
Kwa ajili ya mazishi ya maombolezo ya mwanangu. Si tumeshakubali asifanyiwe PM, kwamba aje kuzikwa kwa kutumia ripoti ya Amana. Ndio kisa cha sie kulizika kuchukua mwili.
Hassan wewe unamfahamu kwa namna gani?
Hasani mimi ni mwanangu, mtoto wa mdogo wangu. Alikuwa mkorofi, mgomvi siku za nyuma, mara uya sana ugomvi. Sasa ugomvi ule, kuna kipindi sasa sisi familia, mimi baba mtu, tukarudi Kilwa, mimi na dada yangu tukaenda kule kama kusoma imani zetu za Kiislamu, kumsomea ili abadilike. Ukweli toka baada ya kusoma huu mwaka wa tatu, Hasani ana tukio lolote mpaka leo Lina mpaka tarehe 25 hilo linamkuta. Hasani hana tukio lolote, kazi yake kuosha bajaji, kuendesha boda boda, na pili anaendesha maisha. Babake kamwachia nyumba tatu, nyumba moja hii za babake ilikuwa gesti. Mimi nikawaambiaje wanangu, hii mkiweka gesti haifai, kwa sababu nyinyi mambo ya leseni ya biashara amjui, na washauri hizi nyumba mbili pangisheni. Kwa hivyo nyumba tatu zote wakapangisha, unaona. Hasani akabaki na chumba chake kimoja. Kwa hivyo huku anaishi na kodi ya nyumba zao, na huku anafanya usafi wa bodaboda, usafi wa kusafisha pikipiki, bodaboda. Siku zinaenda mpaka umauti unamkuta.
Hatua za ukamataji kwa Hasani unazungumziaje?
Si sahihi, kwa sababu kwanza huyo master huyo anayemwita yule sio askari. Na jana mimi nimeenda kumlalamikia OCS Mwanagati, mkuu wa kituo, kwa sababu sikutaka kwenda kwa mkuu wa upelelezi, tulishakwazana. Unaona? Kwa jana nikaenda kwa OCS wa Mwanagati nikajitambulisha, mie nsi yako mstaafu wa polisi, nilikuwa Msimbazi. Kwa hivyo huyu master na huyu baba John hawa sio askari. Nikampa kipengele, huyu master anatembea na pingu PGO 52. PGO ni yani kifungu cha polisi general order namba 52. PGO ni moja ya silaha. Unaenda amali unapewa, unaenda kufanya kazi yako uliyotumwa, ukirudi unarudisha amali. Inakuwaje raia na miliki pingu? Yule ni raia. Kwa hivyo afande OCS naomba ili uliangalia. Akasema mstaafu, mimi nashukuru, nitalifanyia kazi. Jibu hilo kanijibu jana tarehe 11 jioni.
Wito wako sasa kwa serikali pamoja na vyombo vya dola ambavyo vinahusika na swala la ukamataji?
Wito wangu wawe makini katika ukamataji, wasitume tu watu ovyo ovyo, sawa, na usikimbilie tu kuhukumu kabla hujapeleleza. Mimi kama mstaafu, waongeze mafunzo ya askari. Zamani mimi depo mimi nimekaa mwaka na nusu, depo yangu mimi 80 81, lakini siku hizi askari miezi 6 askari. Sasa hivi mwite askari hapa polisi, muulize kirefu cha polisi kama atakwambia. Fikirie mimi miaka 30 niko jeshi la polisi, unaona, mpaka na staafu. Maadili sasa hivi viongozi wana maadili sana, lakini watu wao wa chini wawaangalie hawa rank and file hawa wanaowatuma kufanya kazi wawaangalie vizuri. Na naomba huyu master huyu pamoja na baba John hatua kali ichukuliwe. Kwa hivyo mimi sasa hivi nawasikiliza kanda maalum ZCO, hatua utayochukua kama mimi sijalizika, mimi nitaendelea kwenda mahakamani. Hayo ndo maelezo yangu.
Christina Barieti Dalei ni mwenyekiti wa shina namba 10 Tumaini.
Kwa maana kwamba ni balozi ama?
Ni balozi
wa nyumba 10.
Lakini siku hizi sisi tunaitwa ni wenye viti, ambapo nyuma yetu tuna watu wanne ambao tunawaita wajumbe. Mimi kwenye mwezi wa 7 tulipata msiba wa familia, tukawa tumesafirisha ule msiba. Na niliporudi kutoka kwenye ule msiba nikawa na mimi mwenyewe nauma, lakini nimepata nafuu kidogo. Baadaye nikawa ninasikia watu wakiongea kwamba kwenye eneo lako kuna vijana wamechukuliwa na polisi. Sikufuatilia sana kwa sababu niliambiwa wako Mwanagati, nikawa ninasubiri tu kitakachoendelea, lakini kadiri tulivyoendelea sikupata taarifa yoyote. Na mimi niko kwa afisa mtendaji kata kama sekretari, lakini siku moja mama yake mdogo na marehemu alikuja akaomba barua ya dhamana, na mimi ndio nilimwandikia ile barua. Kwa hiyo kutoka pale sijapata habari yoyote, isipokuwa kwenye Jumamosi nilisikia watu wakiongea Kwa sababu hii ni njia yangu ambayo ninatokea kazini, nikasikia kwamba yule kijana anaumwa yuko hospitali. Baadaye tena nikasikia kwamba yule kijana anaumwa sana. Kwa hiyo mimi siku iliyofuata tena nikauliza ni hospitali gani, kwa sababu Jumapili nikawa nimetamani kwenda kumuona, ambapo ni jana. Kwa hiyo ile jana nikawakuta tena watu wamekusanyika, wanasema yule kijana hali yake ni mbaya. Nikasema sasa ngoja tusikilize, kwa sababu hawa kuna wengine wameenda, lakini haukupita muda wa jioni akapita dada moja akaniambia, mjumbe, umesikia msiba kwenye eneo lako? Kamwambia sijapata habari. Kaniambia Hasani wa Kibuki amefariki. Basi kwa hiyo toka pale tukawa tumeanza kukimbizana kutafuta mahali ambapo msiba ulipo. Tukaambiwa kwamba utakuwa kwa mama yao wa kufikia, yani mke wa marehemu baba yao ambaye wana nyumba Kibeberu. Wakati tumeondoka tukakutana tena na wenzetu ambao wanarudi, na wote tukarudi mahali hapa. Kwa hiyo hakuna kitu kingine zaidi ambacho nimekijua. Kijana nilikuwa ninamfahamu. Kuna wakati walikuwa wanasema ni kijana ambaye ni mdokozi, lakini katika hii miaka miwili kama na nusu au mitatu hivi, yule kijana sijasikia habari zozote kumhusu yeye. Ni kama kijana ambaye alibadilika, na mimi nilikuwa naongea naye mara nyingi. Mimi pia ni mchungaji. Mara nyingi nimemwomba kuongea naye, lakini sijamwambia kwamba wewe ni mwizi, ila nilimwambia tu unaweza ukabadilisha maisha yako katika jamii, maisha yako yakabadilika. Aliniambia bi mkubwa, nakuelewa. Ninakuelewa, na yeye akiwa na shida zake zingine, muda mwingine anakuja, bi mkubwa, nina swali hivi, nataka kitu fulani, nimeona hivi. Tunaongea naye saa zingine masaa 2 mpaka 3. Kwa hiyo katika miaka ya hivi karibuni mimi sijasikia jambo lolote kuhusu yeye na sijaona.
Robert Limo, ni kiongozi wa serikali za mtaa, mtaa Mzinga, mjumbe wa serikali ya mtaa. Nilipata tu taarifa kwa wananchi, baadhi walinipa taarifa kwamba kuna tatizo limetokea maeneo ya jirani hapa, ambaye ni mtoto wa mzee Kibuki. Kati ya wale mapacha wawili kuna mmoja wapo alifariki. Kwa hiyo baada hapo nilimpa taarifa mwenyekiti, nikamwambia bwana, kuna taarifa umeipata? Kaniambia hapana. Kuna taarifa hapa kwa jirani, kuna msiba kati ya wale watoto wawili wa Kibuki, mmoja wapo amefariki, ila tutajaribu kufuatilia tuangalie nini kilichotokea, kwa sababu hayo mengine yote mimi siwezi kujua. Akaniambia basi haina shida, naenda kwenye eneo husika kajaribu kuangalia na ili ujue wanazika lini na kinachoendelea ni kitu gani. Nikamwambia basi haina shida, na ndio maana nimefika hapa kwa ajili ya kujua kinachoendelea.
Leo ndo ulienda kumkamata huyo kijana. Sasa tunataka tusikilize maoni kutoka kwako. Ndio.
Vizuri. Na naomba huyu master huyu pamoja na Baba John hatua kali ichukuliwe. Kwa hivyo mimi sasa hivi nawasikiliza kanda maalum mzee DCO. Hatua utayochukua kama mimi sijalizika, mimi nitaendelea kwenda mahakamani. Hayo ndo maelezo yangu. Kumwachia Mungu mwanangu sinshazika. Sasa nimwachie Mungu kwa kufanyaje tena? Na ngoja hatua ya serikali wasipofanya, kwa sababu malalamiko nimepeleka kwao kabla mwanangu hajafa. Hii ya kumwachia Mungu siwezi kuisema hapa. Sisi wote tunatambua Mungu. Sasa hayo mimi nimshtakie Mungu iliweje? Mimi nawashtakia serikali. Hii ya Mungu hii anajua Mungu. Mungu si anatambua kwamba mwanangu kafa. Basi nimeshamuhifadhi, basi nangoja serikali itavyoamua.
Online TV.